Shabash barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba. Natumai hujambo popote ulipo. Sisi tu wazima na tayari kama mbwa msasi kupiga makafi na makasia ya kipindi hiki Mawimbi ya Lugha. Naomba tubanane sako kwa bako na kupachana pachipachi kama nyanya kwenye pakacha. Hali yote hakuna mtu usiokuwa na usuli, kwa hivyo ukiniita Kakokelo Kevin sita kubaregeza. Katika kipindi cha leo tutakuwa tunaangazia na kutoa tathmini ya katasi ya Kiswahili KCPE mwaka 2020. Je, maswali yalikuwa vipi na viteuzi vipi vilivyokuwa sahihi na ni mambo yapi unayofaa kutilia maanani? Sitakiri niwakaribishe wanajopo wangu ambao wamekwisha jaajaa studioni kama pishi la ubwabwa. Mbali nami kidogo tunaye mzee mwenyewe Nguli. Hujambo bwana Ngome?
Naam, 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 naam.
Habari za leo bwana?
Nzuri zaidi.
Naam.
Naam. Nashukuru Mungu.
Kule nje watu wanasema nini?
Watu najua binadamu ni gamba, hawakosi la kugamba.
Naam. Naam, hakosi la kuwa naam.
Kama si siasa ni masuala ya kijamii. Kama si masuala ya kijamii ni mpira.
Naam. Ni mpira. Naam.
Kwa mfano mashabiki sugu wa mpira wao wenyewe wanasema ni timu gani ilichukua nini wakati gani.
Naam. Naam.
Haya, useme wafanyabiashara nao wanasema kwamba biashara zetu zimeenda hivi. Kwa hivyo kila mtu sio nzuri.
Hali ya uchumi sio nzuri. Naam.
Wanasiasa nao wanajipanga, uchaguzi ndio huo.
Najipanga. Naam.
Sasa kila mtu anavutia kwake. Na
Na nimepata fununu kwamba utakuwa uwanjani mwaka ujao majaliwa, ama ni fununu tu?
mimi na siasa, mimi hizo ni sifa zisizokuwa za kweli.
Naam.
Mimi na siasa ni kama maji na mafuta.
Acha tusubiri.
Hata nimeshaanza kunyemelewa kidogo kidogo kwamba iwapo kama ninaweza nikipewa tenda ili niweze kufanya nini, lakini ukweli ni kwamba mimi siwezi kusimama katika uwanja wa kisiasa.
Kukubali. Naam. Acha tusubiri.
Naam, naam, naam,
Kawaida wanasiasa husema hivi. Atakwambia muhula mmoja, muhula mmoja ukikamilika, muhula mwingine.
naam, naam,
Asante kwa kutuletea mgeni ndugu Wilson.
naam, naam,
Naomba ushike kibomba ndugu. Hujambo mwalimu?
Sijambo sana.
Habari za leo?
Niko salama.
Naomba ujitambulishe kwa kuwa ni mara ya kwanza, huenda nikasema yasiyo sahihi.
Mm. Okay.
Jitambulishe ili mtazamaji akujue.
Mimi ni Wilson Masika. Mimi ni mwalimu wa somo la Kiswahili na mimi hufundisha katika shule ya Focus Academy, shule ya msingi ya Focus Academy pale Membley.
Naam. Shule maarufu sana.
Naam, shule maarufu sana.
Nyuma ya hapa tulipo tu, sio mbali kutoka hapa tulipo.
Naam, asanti sana.
Karibu kwenye kipindi na hongera sana kwa maandalizi kuntu. Watahini wenu walitamba sana kwenye matokeo ya mwaka 2020.
Kweli kweli, tunashukuru Mungu na pia wanafunzi wenyewe kwa jitihada na juhudi ambazo walionyesha katika mtihani huo, na bila shaka, sina shaka nikisema kwamba tulikuwa magwiji.
Hongera. Naam. Naam.
Yeah.
Bwana Ngome, asante kwa kuandikia watahiniwa hawa.
naam, naam.
Asante, naona umeandika sana hivi vitabu hivi.
Vitabu tumeandika
Naam, Spotlight imechapisha vitabu vingi sana.
vingi sana, kila kuchao vitabu vinatolewa kila wakati, na natumai kwamba wale ambao watakuwa na nafasi ya kuweza kuvitumia kutoka Spotlight, vitabu vya Kiswahili, kurunzi ya Kiswahili, na vile vile kuna kurunzi ya mazoezi na marudio na vitabu vingine vingi tu vya labda fasihi na kadhalika vya kukuza mwanafunzi katika kuweza kuendelea, ataweza kujifunza.
Naam. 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 Naam.
Kwa mfano hapa pale kuna workbook. Unaona pale kuna matoleo mapya ya workbooks.
Mtazamaji, kuna hiki labda wasomee mwalimu ni kipi hiki.
Kuna hii workbook. Sasa huu
Naam.
hiyo ni Spotlight Workbook Social Studies.
Naam.
Kitabu hiki ni cha mazoezi na marudio baada ya yule mwanafunzi kuandaliwa katika vitabu vya kianda.
Naam. Naam.
Sasa kuna msururu mzima wa hivi vitabu vya Spotlight Workbook grade ya 4.
Naam. Hii ni grade ya 4.
Vyote vimetolewa kutoka vipo kutoka grade ya kwanza, alafu pia kuna sasa course book.
Kisha kuna hiki labda wasomee. Mimi sikusoma Kiingereza.
Kuna Spotlight Physical and Health Education ambavyo vitabu hivi vimeidhinishwa na KICD kwa matumizi ya darasani kwa wanafunzi ambao wanaingia katika grade ya 5.
Naam. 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 Kisha tukiishiliza ishiliza kuna hiki cha KCS.
Na malafu pia kuna KCSE Miller Physics Practical.
Naam.
Sasa kitabu kama hiki kinamsaidia sana mwanafunzi na mwalimu kuandaa yale majaribio ambayo unayapata kwenye mitihani moja kwa moja.
Naam. Naam.
Alafu
Kisha hiki cha mwisho kuna hiki.
kuna hiki kitabu kinaitwa Spotlight Music Learner's Book.
Naam.
Kitabu hiki ni cha somo la muziki, ambapo ni kitabu kizuri sana, kinamsaidia mwanafunzi kujifunza.
Naam.
Sisi tuliofundishwa elimu hii kinamsaidia sana kwa sasa.
Naam. Hususan wale wanaopenda sanaa.
Wanaopenda sanaa bila shaka.
Naam. Sasa naomba tuanze, tutoe tathmini yetu.
Naam. Naam.
Je, maswali yalikuwa vipi na viteuzi vipi ambavyo vilikuwa sahihi?
Naam. Naam.
Kwa nini vingine havikuwa sahihi? Naomba tuanze.
Naam.
Hii karatasi ya 2020 Kiswahili.
Ukiangalia kwa muktasari kwamba tujaribu kuangalia kwa muktasari ni yepi yaliyotungwa katika karatasi hii. Mara nyingi unakuta kwamba wanafunzi wengi wanapofanya mtihani wa KCPE wanakuwa na ule mchecheto, yani kile kiwewe kwamba karatasi hii ina uzito ama huenda mimi nisifaulu ama nikafanya hivi na hivi.
Naam. Naam.
Lakini kusema ukweli, anayetunga mtihani ama baraza la mitihani la Kenya linaandaa karatasi ambayo ni kiwango cha mwanafunzi.
Naam. Naam.
Kwa mfano katika karatasi hii ambayo tunayo hapa, kuna kifungu cha kwanza hapa ambapo kilitahini mwanzoni mwanzoni unasikia sauti. Kwa mfano nikisoma kwa muhtasari ilivyo, mtu pengo lugha huanza kwa kutamka sauti za lugha hiyo.
Naam.
Sauti hizo huambatana pengo kuunda silabi.
Naam.
Neno pengo kwa idadi maalum ya silabi.
Naam.
Mathalan, neno iliyowambwa lina silabi pengo. Mtumiaji wa lugha pia hujifunza viabishi vya aina mbalimbali. Kwa mfano, ku katika hili neno alikutarajia ufike inaonyesha pengo. Maneno pengo ni muhimu katika kuwasiliana. Kwa mfano, neno hewala ambalo ni pengo huonyesha pengo. Sasa katika kifungu hiki unakuta kwamba mwanafunzi anahitajika ajaze mapengo hayo ambayo nimeyasoma.
Naam. Naam.
Mapengo hayo unakuta kwamba katika swali kama la kwanza unakuta mwanafunzi alifaa ajue kwamba matumizi ya po inatumika vipi.
Naam.
Mtu anapojifunza lugha huanza kwa kutamka sauti za lugha hiyo.
Naam.
Na ni kweli kwamba mwanafunzi, mtoto mdogo anapozaliwa unakuta kwamba anakutamkia nini? Anaanza kusema a a a, anaenda nini? Ta ta. Sasa unaona ile a t, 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 t.
Naam.
Unasikia yule mtoto akitumia ile sauti, unasikia akisema t, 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 t.
Naam.
Alafu sasa a a a. Kwa hiyo yule mtoto anapozaliwa anaanza kwa sauti.
Naam. Naam.
Sauti hizo ziude nini? Silabi. Kwa hivyo haya si masuala ambayo hayatokei katika jamii, ni mambo ya ukuaji wa mtoto anapokuwa mdogo. Anaanza kusema ta ta ba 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 ba, ba.
Kwa hivyo hawezi kuanza na silabi.
Sasa unaona ni kama huyu mtoto anatemea hata mama yake ama yule anayemlea pale kwa ukaribu mate.
Naam. Naam.
Sasa akijaribu kutoa zile sauti kulingana na anavyozisikia.
Naam.
Naam. Naam.
Nipisha mwalimu mama bado naendelea.
Naam. Alafu kisha sasa baada ya ile sauti inauda nini? Silabi.
Naam.
Ta ba ba baba.
Naam.
Alafu nakuta ame tumia neno mama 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 mama, anakuja na baadaye mama.
Na yatafiwa kwamba sauti yako sio shwari, upandishe kitu. Naam.
Mama anakuja na mama.
Naam.
Sasa kwa hivyo unaona kwamba yule mtoto akishatamka ma ta ba, ana uwezo kutunga neno baadaye, neno bata, ndio baadaye aude nini?
Naam. Naam.
Neno na sentensi.
Naam.
Naam.
Mwalimu.
Naam.
Naam, asante sana. Nafikiri alivyosema mwalimu, ukiangalia katika karatasi hii, katika utunzi huu wa sehemu hii ya kwanza ambayo ni sehemu ya mtungo, ukiangalia kama swali la tatu, swali la kwenye pale ambapo watahiniwa walitakiwa kutambua idadi ya silabi. Ni sehemu ambayo sisi kama walimu inafaa tusisitize sana katika ufundishaji, na sehemu hii huanzia kwenye madarasa ya chini. Kwa hivyo licha ya kuwa watahiniwa waliulizwa, labda wale ambao walikanganyika hawakuelewa silabi ni nini. Na alivyosema mwalimu, tutofautishe vizuri kati ya silabi na sauti, ili kwamba mwanafunzi anapoulizwa kujibu neno ambalo anatakiwa kuhesabu silabi, awe na uwezo wa kujua silabi ni hii na ni aina gani ya silabi na neno hili limeundwa na silabi ngapi.
Naam. Naam. Naam.
Na mwanafunzi ataweza kufanya hivyo tu iwapo ataweza kutofautisha silabi na sauti. Na ndio unaona kwenye sehemu hiyo wanafunzi walitakiwa kujua kwamba tuna silabi sahili, tuna silabi ambayo imeundwa na irabu pekee, na tuna silabi ambayo imeundwa kuna silabi mwambatano na kuna silabi changamano.
Naam.
Kwa hivyo mara nyingi kiwango cha utahini kitamtaka mwanafunzi aweze kutambua sehemu hizo za sehemu ama aina hizo za silabi ambazo zinaunda neno.
Naam. Naam.
Vile vile jambo lingine ambalo ningependa kusema kuhusu sehemu hii ya mtungo, wakati ambapo sisi walimu hufundisha wanafunzi darasani,
Naam.
tuweze kuwafundisha nyakati vizuri, kwa sababu lazima mtahini ama mwanafunzi aweze kujua mtungo umeandikwa kwa wakati upi ili aweze kutoa majibu ambayo yanafaa.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri sana tufundishe nyakati na aina za maneno.
Naam.
Ukiangalia swali nambari 5 liliuliza aina za maneno, swali nambari 2 liliulizwa aina za maneno kuhusu viunganishi, swali nambari 7 lilifuatana vile vile na maswali mengine kule chini.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tufundishe aina za maneno, na baada ya kufundisha aina za maneno vile vile wanafunzi katika sehemu hii waweze kufanya mazoezi sana.
Naam.
Ni sehemu ambayo ni pana, kwa hivyo inamhitaji mwanafunzi awe na ujuzi maalum wa kufundisha silabasi.
Naam.
Na si silabasi tu. Ukiangalia jinsi ambavyo maswali yanaulizwa wakati huu, inatubidi sisi kama walimu tuweze kujua kwamba kuna silabasi ya darasani na silabasi ya mtahiniwa.
Naam.
Naweza kusema ya kwamba mwanafunzi ambaye amefundisha vizuri silabasi, mwalimu ambaye amefundisha vizuri silabasi ya darasa na amejua vile vile matarajio ya mtahini, anaweza kumwandaa vizuri mwanafunzi katika kufanya karatasi.
Naam.
Yeah.
Bwana Ngome.
Naam. Ukiangalia alivyosema ni kweli kwamba karatasi hii pia imetahini pia aina za maneno. Kama nambari ya pili unakuta kwamba kuna viunganishi. Walitahini ili, maadam, lau, minajili. Ukiangalia maneno hayo, iwapo mwanafunzi pia hajatayarishwa vizuri katika matumizi ya viunganishi, ambapo ni aina moja kati ya aina 8 za maneno, huyu mwanafunzi atakuwa na changamoto kubwa zaidi katika kujibu maswali ya vihasho kama ilivyo katika kipengele hiki.
Naam.
Na kwa kuongezea alivyosema kwamba mwanafunzi kama huyu aliyezoea kutamka kutojua silabi ni nini, ili swali lilihitaji ufahamu pia. Maana kama si matumizi tu ambayo yanahitajika hapa, pia anahitajika ajue kwamba silabi ni kitu gani.
Naam.
Sasa akiambiwa idadi ya silabi katika sehemu hii, anaambiwa atamke neno iliyowambwa. Sasa kuna i, li, yo, wa, mbwa. Mbwa.
Naam.
Sasa pale hakuhitajika kufanya mambo magumu ama ya kutisha. Alitamka tu atamke. Akitamka moja anaandika i ni ngapi ya kwanza, li ya pili, yo ya tatu, wa kisha mbwa.
Naam. Naam.
Hizo ni ngapi? Silabi ngapi?
Labda mimi niandike ndipo nipate. Kuandika ni muhimu. Naam.
Silabi
I,
Na natumai mtazamaji pia unaandika.
5.
I
Silabi 5.
vile inavyotamkwa hiyo ndio itakuwa idadi. I, nimesema i, li, yo, wa, mbwa.
Nimeshaandika. Nimeshaandika. Yo wa
Mbwa.
mbwa.
Hizo ni silabi ngapi?
5.
Nimepata 5.
Naam.
Silabi 5.
Kwa hivyo hili swali halikuwa na utata, lakini utata uliokuwepo ni pale mwishoni, lile neno mbwa. Sauti m, m, wa na a, hizo sauti zinatamkwa kama silabi moja.
Naam. Naam.
Na hapo sasa yule mwanafunzi mwingine angeweza kutamka afikirie kwamba silabi atamke idadi ya sauti zote. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Naam.
Nafikiri jibu kama hilo halikuwa limewekwa, kwa hivyo hili swali halikuwa na huo utata mkubwa sana. Ilikuwa swali la moja kwa moja. Labda pengine kwa mwanafunzi ambaye hana mazoea.
Lakini ni muhimu wajue tofauti, wajue namna mlivyosisitiza kwamba wajue tofauti kati ya silabi na sauti.
Naam. Naam.
Na itakuwa muhimu walimu mkisisitiza madarasani.
Naam. Sasa ukienda katika swali linalofuata unakuta kwamba mtumiaji wa lugha pia hujifunza viambishi vya aina mbalimbali. Kwa mfano, ku katika fungu hili alikutarajia ufike.
Alikutarajia ufike nani wewe kama leo.
Sasa naashiriwa nikukatize, tuende mapumzikoni, nitarudi nao uishiliza, alafu tumpokeze mwalimu.
Naam, naam,
Naam.
naam, safi.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunaangazia au tunatoa tathmini ya karatasi ya Kiswahili KCPE mwaka 2020. Tunaye ndugu Francis Wangome na ndugu Wilson. Tunapiga tani saumu, tunarejea hivi punde.